Jangwani. Wanakubali haya ndo maandamano yenyewe.
Hapa mkoani Ruvuma, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wamezindua wiki ya wananchi kwa kutembelea katika kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo katika mtaa wa Mji Mwema hapa manispaa ya Songea, pamoja na kufanya usafi, kufua nguo na zawadi mbalimbali walizoziandaa. Huu ndio mtindo wao walioamua kuutumia kuisherehekea wiki ya wananchi katika mkoa wa Ruvuma.
Nangu Ali Isa Ali, mwenyekiti wa Yanga mkoa. Tumekuja hapa kwenye tukio hili la kihistoria kwa Yanga wananchi leo, wiki ya wananchi, kwamba tumeguswa na wiki ya wananchi kwa sababu mimi mwenyewe pia na jamii zangu ziko maisha mabaya. Kwa hiyo tumekuja hapa kuona watoto kama kwa kuzindua wiki ya wananchi kwa mkoa wa Ruvuma, tunazindua leo. Kwa hiyo tumekuja hapa kuja kuangalia watoto wenzetu kwamba kile tulicho nacho tumewapa. Tunashukuru Mungu kwamba sisi tutaendelea kupata wilaya zote isipokuwa sisi hitimisho letu tutafanya tarehe 3, kwa maana tarehe 4 ile mpaka tuangalie mambo ya kitaifa. Kwa hiyo sisi tunaadhimisha tarehe 3. Tutapita Madaba, Namtumbo, Tunduru, Mbinga na Nyasa.
Mlezi wa kituo hiki cha watoto yatima alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Sista Hide Gadfuli. Kwa kweli tumefurahi sana kwa ujio wa hawa na timu ya Yanga. Tumefurahi sana kwa ujio wao, tumefurahi, wametutia moyo, wametutia hamasa na zawadi mbalimbali walizoleta kuwaona watoto, kwa sababu hao ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kuna timu nyingi za mpira zingeweza kufanya mambo kama hayo, lakini leo timu ya Yanga kwa kweli imetuhamasisha vizuri, kwa sababu mara nyingi watoto huwa wanasahaulika, hawana sauti, lakini leo timu ya Yanga imekuwa sauti ya hao watoto kwa jinsi walivyowachangamsha na ujio wa heshima uliowaletea watoto hao ambao kwa kweli hakuna mtu anayewajali, lakini timu ya Yanga imeonyesha.
Na hizi ni tambo za baadhi ya mashabiki wa Yanga kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Unaitwa Mariam Ngwasa. Ajibu ametoka na Michael wao wametoka, lakini Yanga iko pale pale na sisi tuko ngangali kinyoma. Kwa hiyo sisi Yanga haimtegemei mchezaji mmoja. Tuko vizuri, sina maumivu, tupo nganga, tuna vijana wa kazi. Kama unavyojua list uliyoisikia ni hatari sana. Kwa hiyo sina maumivu kabisa.
Kwa Salmu Isa, mimi kama mshabiki wa Yanga naona uongozi wamefanya kitu kikubwa sana kuleta hii wiki ya wananchi, kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo zina uhitaji kama watoto kama hivi hapa mahospitalini. Kama sisi Songea tumekuja hapa kugawa kidogo tulicho nacho, lakini tarehe 3 tutakuwa katika hospitali ya mkoa pale kwa ajili ya kufanya usafi, kutoa damu na vitu vingine kwa ajili ya kuwasaidia kama vile wajawazito na wahitaji wengine, majeruhi na vitu vingine.
Mikakati ya tawi la Yanga ni mikubwa. Kwanza tuna mikakati mingi sana. Kwanza tunahakikisha kuwa tunapata wanachama wengi ndani ya mkoa wa Ruvuma, lakini pia tunahakikisha kwamba tunaichangia klabu yetu ya Yanga Africans kwa michango mingi kuonekana kwamba sisi Yanga Ruvuma hatuko nyuma na wenzetu.
Sasa hivi mechi za kirafiki tunazocheza mkoani Morogoro kuna hatitiki kama 4, kila mchezaji ana hatitiki yake, kuna mipira zaidi ya 4. Kule wenzetu walikwenda kutalii hakuna hata mpira mmoja wa hatitiki. Kwa hiyo wasubiri, moto unakuja.
Wanasema mnacheza timu za mchangani, timu za daraja la 3 la 4. Uwezo mnacheza timu za kimataifa.
Swali lako zuri, hata Simba alitolewa na timu ile ya daraja la kwanza Green Warriors na ile nyingine Mashujaa, ziko ligi daraja la 6, lakini walifungwa.